Ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Niko naye hapa Lugano Israel, mwamba kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu. Unakwenda kusikia mengi na mazuri, lakini taarifa kubwa ni usajili ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba bwana, dakika za jioni, dakika za lala salama, wameamua kukiboresha tena kikosi chao kwenye maeneo kadha wa kadha ili watengeneze timu yenye ushindani zaidi. Lakini ni mchezaji wa aina gani? Basi ungana nasi ili tuweze kukujuza ni nani huyo ambaye anakwenda kutua pale mitaa ya Msimbazi. Bado uko vizuri Lugano Israel?
Bana, mimi niko vizuri kabisa.
Uzima upo na haulalamiki.
Ah, siwezi kulalamika, mimi namshukuru Mungu tu.
Sajili kama vile zimekwisha, lakini kumbe bado mambo hayajaisha bwana.
Mpaka tarehe 9 nadhani mwezi wa 9 sajili ndio itakuwa zinaisha. Kwa muda bado tu.
Muda bado, lakini watu walifanya sajili mapema ili kujiandaa na ile wanasema pre-season. Tukajua labda shamaliza wanakwenda pre-season na vikosi vyao vimekamilika, kumbe bado.
Kuna wakati pre-season ilishai kuamua golikipa ambaye alishia huko kwa pre-season. Sio nakumbuka? Kwa hiyo pre-season inawezekana baadaye mtu akasema ah, nimekosea kusajili. Muda upo unaruhusu. Leta mwingine.
Huyu sio huyu aende ili mwingine achukue nafasi yake.
Huyu aende. Kwa hiyo kwa sababu muda upo, mimi naamini pia kuna mabadiliko katikati hapa itaweza kuonekana. Mtu mwingine akapata majeraha pale pale. Pre-season hajaonyesha kiwango kikubwa. Kasokezwa pembeni, maisha yakaendelea.
Akaingia mwingine. Bana, sawa, lakini kabla sijazungumza chochote na hatujakupa jina la mchezaji ambaye anatajwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, taarifa za uhakika ya kwamba ameshamalizana na huyo mchezaji ni nani huyo? Basi ungana nasi sako kwa bako ili uweze kuselelea matangazo jadidi kweli kweli, akiwa na nguvu kubwa mno. Na Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Bana Lugano Israel, nataka sasa tutazame kile ambacho kimefanya tukutane nyakati hizi. Mara kadhaa tumekutana kwenye matukio muhimu kweli kweli Na hili pia ni tukio muhimu na tukio kubwa ambalo linatukutanisha kwenye studio hizi, na si kwingineko, ni pale kwenye klabu ya Simba.
Kabisa.
Tumeshasema kiungo Ahmed Pipino inasemekana ni white and red.
Ahmed Bakari Pipino ni moja kati ya vijana ambao mimi nishai kuwaona wakati anacheza timu ya taifa.
Yes. Okay.
Nakumbuka ilikuwa ni mashindano yale yalifanyika KMC na mengine kwa yafika kule Azam.
Yeah. Azam Complex Chamazi.
Mimi niwaambia watu huyu ni Khalid Aucho mtupu. Khalid Aucho mtupu.
Mtupu. Okay.
Kuna makosa machache sana, lakini jamani fundi.
Okay.
Kwa hiyo hata tetesi ambazo zinazungumzwa kuhusiana na kuhitajika na Simba.
Yeah.
Yaani kwanza amechelewa. Unajua mpaka anajiunga KMC mimi nilishangaa.
Okay. Yeah. Yeah.
Nikaona kwa upande wa hizi timu kubwa Simba na Yanga ni kwamba hawana macho. Umeelewa?
Yeah.
Au wanakuwa na mashaka.
Yeah.
Huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao walitokea kwenye academy ya inaitwa Magnet. Magnet. Kuna wachezaji wengi pale wanatengenezwa kwenye mfumo halisi wa uchezaji na wanapewa nafasi ya kwenda kucheza timu za nje ya nchi na ni vitu kama hivyo.
Okay. Okay.
Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wakiwa wadogo wameenda pale Hispania
Ndio. Yes.
kwenye academy za Hispania. Kwa amecheza kule, lakini kwa bahati nzuri kupitia uongozi wa Wallace Karia wana idea ya kuinua vijana wadogo wadogo ambao wanapatikana katika mambo academy na vitu kama hivyo. Sasa wakapata idea kwamba kuna mchezaji yuko Hispania anaitwa Ahmed Bakari Pipino.
Kabisa.
Wakasema huyu ameshakomaa, ameshakomaa.
Atatufaa. Yes.
Hapo nazungumzia timu za taifa za vijana.
Sawa.
Wakaenda kumuita yule kijana, wakamuingiza kwenye ile timu. Akaanza kucheza. Watu wakaanza kumzungumzwa kwamba da, bwana kuna mashine moja hivi inacheza dimba la chini namba 6 hivi.
Ndio.
Hatari. Kwa hiyo imeenda mpaka baadaye ndo mashindano yale under 20 ambayo yalichezwa, nimekwambia KMC na akacheza na Azam, wakamjumuisha yule mchezaji.
Na Azam Complex Chamazi.
Lakini pia kama itoshi, kuna mashindano pia yalifanyika, ilikuwa ni Kagame Cup eh?
Yeah.
Ilikuwa Kagame Cup ilichezwa hapa.
Ambapo Taifa Stars, yani timu ya wakubwa wakapropose itumike timu ya vijana under 20 ili kuiandaa vizuri kuelekea kwenye mashindano mengine. Pipino alikuwepo pale, alikuwa anacheza dimba la chini.
Okay.
Kwa unapomzungumzia Ahmed Bakari Pipino ni moja kati ya mashine ambazo Simba, yani mimi nasema kwanza wamechelewa kuitambua.
Okay.
Yani mpaka kwenda KMC, maana yake wanaenda kumnunua KMC.
Ndio. Yes.
Yani ile ni mashine. Yani yule mchezaji ni mashine. Kitu ambacho kwake kinatakiwa ni uzoefu. Umeelewa? Timu zetu za Kitanzania hazina kawaida za kuwapa muda mrefu sana wachezaji.
Uvumilivu unakuwa mdogo mno kabisa.
Kuvumilia. Hata Yanga kumvumilia mtu kama Mzize wamejipa muda tu. Lakini anyway inaweza kuna msukumo ambao wameufanya, lakini umeona matunda ambayo wanapata.
Yeah, ni kweli.
Pipino kwa Simba ni mchezaji ambaye kama sio ushamba ambao tumeuzoea kwenye ligi yetu wa kwenda kuwachukua wachezaji wa nje ndo tunawashobokea na kuona kama ana thamani kubwa. Pipino ni thamani ambayo kwa sababu tu anatoka ndani unaweza kumchukulia poa.
Ndio.
Umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo Simba kwenda kumhitaji yule mchezaji, kwanza ni uhitaji wao wa nafasi yao.